26 mwamba ni Blade Dangers, nazidi kusonga mbele kutoka na nyumba Mafia Respect Family. Yes, Sunil mitamboni kama kawa, tunazidi kuchanja mbuga, nazidi kusonga mbele kibabe namna hii. Ni 0654886091 namba za DJ Sunili The Love Voice. Mambo ni burudani, mambo ni muzuka. Ni Kariakoo Dar es Salaam pale Agrey na Likoma ndiko ambako tunapatikana kila siku ya Jumatatu mwanangu. Kwa hiyo tembelea katika kona zetu kwa ajili ya kupata vigongo vyetu mapema sana. Wewe tu mwanangu, Kariakoo Dar es Salaam DZ Dizimu. Hapo ndiko ambako tunapatikana. Lakini Morogoro Mazimbu Road wanasema Makuti karibu na stendi ya bodaboda pale ndiko ambako tupo pia. Mafia Respect kwa mwamba anamuita H+1 mwamba wa kazi, basi pia kona hizo tunapatikana vyema sambamba zaidi. E bwana, twende kazi. E bwana, twende sambamba, twende sawa, tusonge mbele, mkaribishe katika hii hapa. Tuamshe popo na mapopo yake. Mzuka mtu mwanangu, twende sambamba. Episodi ya 26. Mzigo ni Blade Dangers, Moto Moriton Fire. Group letu usisahau mwanangu, grupu kujiunga ni 5,000 kila wiki 2,000, basi upitwe na picha kali zote zinazotoka. Kwa hiyo kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuweza kupata kitu kilicho bora. Ama vipi hapo, sirudi kusema tena. Namaanisha kwamba kilicho bora basi kipo bora pia. Ni karibu hapa Blade Dangers.
小分队。
你怎么知道他们是小分队？
Yes, tuachane na hayo mwanangu, na ndo leo nikukaribishe katika episodi ya 26. Mzigo safi ni Blade Dangers. Tunaanza hapa tulipoishia.
偷了我军械库的武器弹药的卖。
Wakati wa mheshimiwa ndo anajielezea sasa
来，我想将计
mipango uhalisia ilivyoweza kuwa.
那些武器弹药呢？
Hivyo ndivyo ilivyoweza kuwa.
放开！
Tukanwa mpini takumchinjilia mbali. Sasa yani kosa binti amwita Keiko.
我回去再说。
Yule anashapotea huyo. Tuachane na hayo.
头儿，我去，去吧。
Kiongozi. Nataka kutoka, naenda. Hakuna shida, binti anatoka.
陈报陈，日本皇军设下天罗地。
Ye Yohan. Basi njoo jipatie leo leo habari za moto moto, njoo jipatie.
报道，快给！
Mheshimiwa, gazeti moja. Kuna habari zilimshtusha sana binti. Kucheki ibao shia. Yes. Lile chupa lidondoka hapo hapo. Habari mbaya.
头，
Yes, kiongozi.
是不是该喂肚子了？
哦，
Vipi, kuna ripoti yote? Anasema tulieni kwanza, binti ametoka. Nadhani akirudi tutajua nini tunatakiwa kwanza kukifanya. Ghafla binti amerudi amechoka.
早点呢？
Nini shida? Ye Yohan amechoka.
怎么了，雨涵？
We, kuna shida gani Yohan? Kwanza binti alimwaga tu machozi.
雨涵，
Yohan,
这是怎么了？
we, kuna shida gani si useme?
你们谁欺负雨涵姐了？
Mmefanya nini jamani Yohan? Niambieni, au wewe mpuuzi ushamchokoza? Hapana. Wewe utakuwa ndo mkorofi ushaanza kumchokoza, si ndio?
那他没
Amchokoza dada kila wakati. Wewe hebu tulia kwanza. Tulia, kapteni. Muangalie kwanza binti ana shida gani?
雨涵，
Yohan.
雨涵，到底怎么了？
Yohan? Kuna tatizo gani? Inabidi kumpa gazeti binti ajionee mwenyewe.
Kichwa cha habari sasa kinasikitisha. Yes. Inabidi binti atoke nje kwanza. Yaani bila taarifa zote kwanza alitoka spidi ya hatari. Kumbuka ni kadogo kake ko. Alitoka mbio binti. Sasa ni kumfukuza kwanza. Kapteni anapokwenda maana inaweza kawa ni hatari zaidi. Akafika moja kwa moja mpaka katika tempo ambalo waga wanakutanaga. Binti amepata na tatizo. Lilikuwaje? Ile tatizo lilikuwaje? Binti kwanza akaja mpaka katika tempo hapa. Labda kuna kitu yote ambacho ataweza kukijua. Sasa nataka kufahamu ripoti husika. Cheki hapa liua, inaonekana kabisa ni ua ambalo kwa kweli limepata mtikisiko mkubwa. Na maana kuna vurugu fulani iliweza kutokea angalau ya dakika moja. Ni kutoelewana. Kalicheki? Sio kweli. Sehemu kama hizi ziweze kutokea vurugu kama hii. Sasa kucheki vizuri chini ya mvungu huko, ndo anakutana na karatasi ambayo binti alisukumaga huko vunguni. Hii ndio ile karatasi ambayo binti alidondosha. Yes, dokumenti zote, swaga zote ziko hapo kati. Hii karatasi binti alikuwa nayo mfukoni, alivyokamatwa tu akaichomoa na kuitupa vunguni. Akapata bahati ya kuisukumiza tu huko chini. Ina maana dokumenti ziko sehemu salama.
是小姐给你的。
Inamaanisha kwamba kilichobaki ni hiki hapa. Hizi ndo zilizotoka kwa mkurugenzi Han. Yes, sasa alitaka kuja kuzileta huko kama vipi? Hatari sana. Wanajeshi wa Kijapani walitafuta mzee. Ile kitendo cha kupigwa tu kabali aliisukumiza huko chini. Binti upo huko gerezani mzee, katika gereza zito. Walichopata pale ni mikutano tu wa Japani, lakini hawajapata kitu husika. Taarifa iliyopo katika gazeti ni taarifa mbaya, sifahamu ni ipi. Maana binti alivyoona tu akashtuka na kukimbia.
军官长，遵照您的命令，告示。
Anasema kapteni, ondoa shaka kuhusu hilo, maana kila kitu kimeenda kuwa safi na ni tatizo kidogo ambalo liliweza kujitokeza hapo siku za nyuma.
如果不出意外，
Yes, basi kwa kweli uliweza kunitisha sana baada ya kusikia ripoti zako kama ulitoka mara moja huko. Lakini hamna shida, hebu ulikuwa na mipango gani labda ambayo ulienda kuifuatilia huko? Sema hapana. Hapana kivipi?
行动。
没错。
Hamna shida bwana, ni mambo ya kawaida, ni mission tu jamani. Sawa tu, kila kitu kiko sawa.
行动神速，
Yote ni katika harakati za kutaka kuwafahamu wakulazi ni wako wapi na ni wezi wetu ni wako wapi, wahusika wako wapi.
正是。
Yes, sasa ni kwenda kulifuatilia gazeti vizuri baada ya harakati ya kuweza kupata zile document ambazo binti alisukubizaga huko chini. Taarifa habari, taarifa kila kona za kuhusu binti, maisha yake yapo katika hatari. Usipojitokeza muhusika, binti anakufa. Yes. I see. Ni taarifa sikitishi sana, yani zinasikitisha mno. Binti alipanda na hasira.
头，现在就把联络员救回来，
Anasema kapteni, tunakwenda kupambania hili. Hakuna haja kuweza kulikalia kimya.
咱们就跟他干。
Na mimi niko pamoja, lazima tukapambane.
六哥，什么意见？
Kaka Liu, sasa wewe unamaanisha nini? Mzee mwenyewe alikuwa yupo.
我得考。
Oh, sasa sijui tulikuwa tunazungumzia nini.
从现在起，谁再胆敢提劫狱，我枪毙他！
Binti sasa akapanda na hasira tena.
咱们
Mnataka kuchukua amri mikononi mwenu, si ndio?
被日本鬼子
Lakini kapteni, kumbuka kuna tatizo, atakufa.
这是敌人的金钩钓鱼，
Lakini sasa hata kama akufa, nyinyi hampasi kuweza kuchukua amri mikononi mwenu.
我
Mnatakiwa kufuata sheria.
为的员
Inakuwaje?
头，
头儿，不要再
Kiongozi? Kiongozi? Hapana.
一下纪律，
Sitaki hata mtu mmoja asubutu kuingia katika hili swala kwanza.
跨出这个。
Acha tupambane nalo kwa siri, tujue tunalipambaniaje. Ye binti anakwenda kulichunguza. Walishafanya kosa la kwanza. Sasa sijui inakuwaje.
你凭这一纸布告，
是不可能钓上小分队这条大鱼的。
没错。可我绞尽脑汁，
Sasa huku watu upande wa pili wanapanga.
Wafenyeje ili waweze kumpata mhusika?
是有一个，
Nadhani nafasi hii pekee, Keiko anasema nafasi hii pekee ndio tutaweza kumpata mhusika kirahisi. Nafasi gani?
我已经派方
Kama tulivyoweza kuipanga kwa ajili ya kuweza kuitangaza, basi acha nende nikaishughulikie. Lazima tumkamate mhusika kupitia njia hii. Wanatakiwa kukamata wote wale wahusika, yaani kikosi cha jeshi la 8.
方子太君要带您逛大街。
来人，
Sasa binti ikapewa amri ya kuweza, akatoa amri ya kuweza kutolewa mfungwa.
带走。
Hapa kamate mhusika na kamatikaji, twende kazi. Watu wamekaa nyumbani wanafikiria nini wafanye kulifanya hili liweze kutatuka.
报告，
Ili ni tatizo sasa. Kaka, unafikiria nini?
大呀，
Anasema ni jambo zito sana. Kapteni hataki sisi tuende katika hiyo mission. Sasa kaka, kumbuka mara ya mwisho tushavunja sheria.
黄鼠狼血
Hii ni jambo ambalo hataki tena kutokea. Kaka, kwa sasa hataki kufanya chochote kile. Acha tumsikize kapteni anasema nini. Wakati binti yuko mtaa huku, yuko kitaa na ametoka nyumbani. Yeye ndo anasema anafuatia swala hili, lakini yeye ndo ana mawazo mazito mno. Yes. Ghafla zinasikika kengele la mgambo la mgambo likilia lina jambo. Yoyote yule ambaye ana mahusiano na huyu binti ajitokeze. Hebu sogeni muone. Bila watu kusogea pale. Yes. Ni tangazo, yoyote mwenye mahusiano na huyu binti ajitokeze yeye mwenyewe ili aweze kumtoa. La sivyo kifo kitamfuata. Maana kashaandaliwa kifo kwao, ni wenyewe tu kumlinda ili kujitokeza. Yes, mtoto wa kike amepigwa pingu mzee za hatari cheni. Anasema hapana.
们抬起头，
Hauna haja kuweza kujitokeza yoyote ile ambayo unanijali na nisamini.
杀了我一个白
Najua hii ni moja ya njia ya kupambana na kupambania taifa letu.
4万万5，
Hakuna haja kuweza kujitokeza. Binti anavuta pipe namna hii.
有一天，
Tuna mengi ya kuweza kuyafanya, lakini mimi ni mmoja hapo.
把万
Je, kweli uweze kujitokeza hapo upoteze mengi ambayo tunatakiwa tuweze kuyafanya? Eh? Bora tunife mimi. Hakuna mtu kuweza kujitokeza hapo. Hapana. Hapana, unyanyasaji huo. Uonevu, uonevu. Basi wananchi inabidi waweze kuliingilia kati swala hilo. Wanajeshi inabidi kuweza kuzuia. Yes. Hapana, hapana, binti akafikiria. Ukikamatwa hapo akasema baga. Sasa ni kupanga harakati za kuweza kumtoa binti hapa, ili wanajua wanampataje mhusika. Emtusepeni. Yes. Binti alitolewa kwa nguvu. Sasa binti anafanya nini? Inabidi aweze kumlinda huyu binti asipatwe na ajali, yani asipatwe na kifo. Anaanzaje? Yes, hatua wantu nyingine. Huko upande pia nasikia baga. Yaani mmesubutu kufanya upuuzi gani?
侯队长、方子小姐，你们先下去吧。
Nadhani kwa wakati huu inabidi mmeweza kwenda. Hamna shida. Mambo anayamaliza mwenyewe Keiko na mpenzi wake.
夫君
Mheshimiwa,
觉得这样更
ondoa shaka. Mpango wetu unakwenda kukamilika sasa hivi, tulia. Ondoa shaka. Maana plani inayofuata ni kumkamata adui na kufanya kile ambacho kinahitajika. Kwa mambo yatakuwa katika mstari. Kwa hiyo aondoe shaka, aondoe papala. Huyu binti ni hatari. Sasa cheki kitu ambacho anataka kuja kukifanya. Katika episode inayofuata 27 hapa 26 naishia hapa. Twende sambamba mwanangu. Mambo ni mazito sana. Love Voice kutoka ndani ya mitambo ya Mafia Respect. Asante, karibu.
不灭的那一刻，在绵延起伏的群山中，你是傲然不屈的那一座，在波涛画中